Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni ukweli ambao uko dhahiri kabisa kwamba hatuwezi kuendelea pasipo uwekezaji mkubwa. Nataka nichukue fursa hii niwashukuru wafuatao ambao wameleta chachu kwenye uwekezaji hapa nchini. Wa kwanza, nataka niwashukuru sana kampuni ya Azam kupitia Said Salim Bakhresa kwa uwekezaji mkubwa sana ambao wameufanya. Lakini la pili, nataka nimpongeze sana Mohamed Dewji kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya kupitia klabu ya Simba. Lakini pia nataka nimpongeze sana Gharib Said Mohamed GSM kwa uwekezaji mkubwa sana aliofanya katika klabu ya Yanga. Lakini pia nataka nipongeze Jiji la Dodoma kwa uwekezaji mkubwa sana waliofanya katika timu ya Jiji la Dodoma ambayo unaiona timu yetu inacheza vizuri sana. Na kwa kweli katika timu ambazo zinakuwa hivi sasa katika kandanda safi ni Dodoma Jiji. Na hata mechi yetu ya mwisho kule uwanja wa Taifa Dar es Salaam naweza mkaona Simba walipata tabu kidogo, ingawa walituzidi mbinu tu, lakini timu iko vizuri kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao unafanyika. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa nguvu kubwa aliyoweka pale Namungo, ingawaje juzi mlitupa furaha mpaka dakika 78 kuendelea mbele ikawa majanga. Lakini pia niwapongeze sana KMC kwa uwekezaji mkubwa sana ambao wameufanya. Lakini vile vile nimpongeze mbunge mwenzetu Alex Mnyeti, kijana mdogo amefanya jambo kubwa sana pale Gwambina pale Misungwi. Mheshimiwa Spika, nimesema haya makusudi kabisa kwamba ili michezo iendelee, lafanye uwekezaji. Leo ligi yetu imebadilika. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini nitakuwa sijitendei haki kama sitasema ukweli. Uwekezaji wa Mo Dewji umebadilisha Simba. Unaiona leo Simba jinsi ilivyo. Wanajitahidi, wanacheza vizuri. Lakini na sisi pia kupitia GSM tunakuja. Tunakuja na lengo letu ni kuleta ushindani mkubwa, sababu michezo haiwezi kuendelea bila uwekezaji. Mheshimiwa Spika, niombe makampuni mengine pia izibebe hizi timu. Hizi timu hizi, Mheshimiwa Spika, ukiacha tu fedha ambayo unapata kutoka Azam, kuendesha timu ni gharama kweli kweli. Mimi kipindi fulani nilikuwa naimiliki hapa, nilikuwa naisimamia Dodoma Jiji hapa, niliwahi kuweka rehani nyumba yangu kwa ajili ya kulipa mishahara. Ni jambo gumu kweli kweli, mpaka Kunambe kuja kunisaidia kupitia Jiji la Dodoma. Lakini tunaomba wawekezaji waje wengi zaidi, ligi iwe ya ushindani. Simba akienda kucheza na Gwambina watu wasiyajue matokeo, huo mchezo ambao hautabiriki, lakini leo ni ngumu sana. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Mshukuru sana.
Asante sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.